Kipindi nilikaa nilikuwa niko idle sana. Yaani hilo naomba niongee kutokana na vitu vya hapa na pale vilivyotokea. Kwa hiyo nilivyokaa pale nikaanza kujipanga upya, na sipendagi kuangalia sana nyuma nilikotoka, ila napenda kuangalia mbele ninapoendelea. Kwa hiyo baada ya kujipanga nikaona kwamba nahitaji kufanya kitu fulani. Ndio nilipoanza kufanya chini kwa chini mpaka hapa nilipofikia. Na naweza kusema namshukuru Mungu mpaka leo hii nimeweza kuongea kitu hichi kwa sababu nimefikia nilipopahitaji.
Anyways, kwa stori za mtaani ni kuwa Bongo Movie imekufa kwa kiasi fulani na tumeona maneno yanazidi kuongelewa, lakini pia tunaona sasa hivi imeswitch, imemea kwenye masuala ya tamthilia. Umeanzisha Empire Lokoma ambayo pia inadili na masuala ya filamu. Haukufikiria upande huu wa pili kuhusiana na hizi story kuwa filamu imekufa na nini?
Kwanza sisi Bongo Movie tunafurahi sana watu wakiongea hivyo kwa sababu tunaona wanazidi kutuongelea. Unajua kitu kisipoongelewa hakiwezi kufika mahali pake. Na cha pili, wanaoongea wanakuwa hawaelewi kwa sababu nimeshaeleza kwamba Bongo Movie na tamthilia ni kitu kimoja, wote ni wale wale. Lakini Bongo Movie haipo kwenye neno ambalo ni neno la mtaani, lakini ni msanii wa filamu. Kwa hiyo sasa mtu akisema hivyo, msanii wa filamu anayecheza tamthilia na msanii wa filamu anayecheza filamu, yani wote ni wale wale na wazalishaji ni wale wale. Lakini mimi kitu kama hicho hakikuweza kunivunja moyo kwa sababu kwanza najua ninachokifanya na najua nini nataka kufanya na najua wapi nataka kuelekea. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu havijaweza kunivunja moyo na havitoweza kunivunja moyo kwa sababu ninaweza kuvihendo na kuweza kufika hatua yangu. Ndio maana mpaka nimeamua kutafuta wasanii kuanza upya.
Okay. Kipindi ambacho mnaanza mlianzia kwenye tamthilia zamani kidogo, kipindi hicho Kaole na nini, na mlipohamia kwenye masuala ya CD tukaona mmeadvance, mmeweza ku improve naweza nikasema. Sasa hivi mmerudi kule, kwa baadhi ya watu wanaitafsiri kuwa mmeteleza, mmerudi nyuma kwa 1% kimaanisha kuwa kurudi kwenye tamthilia ni sawa na kurudi kipindi kile cha Kaole, kipindi ambacho mlivyo move kwenye CD watu wakasema mmeadvance. Hii imekaa.
Hii labda naomba niwasaidie watazamaji, mashabiki zetu na wadau wetu wa sanaa. Kuna vitu ambavyo hawavielewi. Kurudi kule kwenye tamthilia sio kudrop. Kwanza kule kulikuwa kunafanya tasnia yetu isikue zaidi. Kwa sababu sasa hivi tasnia yetu inatoa vipaji vingi, kwa sababu tamthilia ni kitu ambacho ni endelevu, kinaendelea. Filamu ni kitu cha hapo hapo kikaishia hapo hapo. Yaani hakina muendelezo. Kwa hiyo hata mtu story huo umetengeneza imeeleweka, haijaeleweka, yani imeshafika mwisho ni the end, haina mjadala. Kwa hiyo sasa watazamaji wanashindwa kuelewa kwamba kurudi kwenye tamthilia tumeshuka. Hapana. Tumeamua kuikuza zaidi tasnia, ndio maana tumerudi kwenye tamthilia. Na kilichofanya turudi kule sana ni swala la kosa.
Namuomba mshiriki namba 4, namba 5 na namba 6 ambaye ni Evans Mtembele,
Sababu kuna vitu vingi sana tulikuwa tunakosa kama masoko. Kwa hiyo ukitoa kazi leo asubuhi, jioni saa 12 unaikuta kwenye barabarani, mtu ametupa, amemwaga chini, anauza shilingi 1000.
Elizabeth Francis, Jafet Elias.
Fikiria wewe umefanya shooting, umetumia hela kufanya hivi, umefanya hivi, alafu baadaye unaikuta kazi yako iko chini tu inauzwa kwa shilingi 1000, 2000.
Elizabeth Francis, Elizabeth Francis, Jafet Elias.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kidogo vilikuwa vinakela.
Naomba na Salimu.
Kwa hiyo tukawa tunahitaji sana usimamizi wa masoko usimame ili kusudi tuendeleze hilo.
Salimu S. Kindamba.
Lakini huko kwenye tamthilia ikiupeleka kwenye TV station inaenda moja kwa moja.
Salimu Kindamba. Salimu Kindamba.
Kwa hiyo yani ile kauli ya Bongo Movie imekufa haijafa. Hawa hao Bongo Movie ndio wako kwenye tamthilia jamani, tuungane tu tupeleke gudumu. Na sasa hivi station zinazidi kuongezeka, ziko nyingi sana na tamthilia ni nyingi sana.
David Azelo. David Azelo.
Wewe ni moja ya mtu ambaye umefanya kazi vizuri sana na marehemu Steven Kanumba, na of course ni mtu wa karibu pia na mama yake Steven Kanumba. Kuna interview mama Steven Kanumba alifanya na kusema kuwa wale watu wa karibu kabisa ambao walikuwa wakifanya kazi na marehemu Steven Kanumba sasa hivi hawampi hata salamu, hata kumsalimia hamumsalimii, na wewe ni mmoja wapo pia.
Naomba niombe radhi, washiriki wote naomba msogee hapa, na hasa wale wa mwanzoni wote naomba msogee hapa.
Ni kweli kuwa hata wewe haumsalimii mama Kanumba?
Tutakwenda kwa ile oda ambayo tulikuwa nayo mwanzoni.
Hapana, mimi kwanza cha kwanza Mama Kanumba sijamjua kwa sababu ya Kanumba.
Naomba wote msogee hapa, washiriki wote naomba msogee hapa, tutakwenda haraka kidogo.
Mama Kanumba nimemjua kutokana na marehemu mama yangu, kwa sababu ni watu ambao walikuwa pamoja, wamekuwa pamoja mpaka wamekuwa familia pamoja, na pili tulikuwa tunakaa jirani kule mkoani kwetu Shinyanga.
Namwomba Jafet Elias na Salim Kindamba popote walipo, twende na muda,
Kwa hiyo Mama Kanumba na mama yangu ni family friend.
tunakwenda na zile namba za mwanzo, tutakwenda haraka zaidi.
Kwa hiyo mimi hata kama nisingesema nimsalimie Mama Kanumba kwa sababu ya Kanumba, yani kwa ajili ya mama yangu ningemsalimia tu.
Asante.
Kwa hiyo mimi Mama Kanumba niko naye vizuri sana na siwezi hata siku moja kutokuwa naye karibu.
Ila ni kweli kuwa kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi vizuri na marehemu Steven Kanumba hawamsalimi kabisa.
Salim Maliki.
Sasa Sasa hivyo siwezi kuviongelea kwa sababu ni mtu na mtu na siwezi kujua muda gani unakutana na hao watu.
Jamani, tunaposema tusogee karibu, maana yake tunaita majina.
Unajua kuna muda unakutana na mtu ambao unakuwa hauwezi kuruhusiana kusalimiana.
Ina maana wewe ukiwa mbali tunaacha tunaenda namba nyingine inayofuatia.
Kwa hiyo mimi siwezi kuliongelea kwa mbali hilo.
Kwa hiyo tunaomba uwe karibu ili mradi tukiita twende kwa wakati.
Na swali, tunaona unajitahidi kweli kuirudisha industry katika mstari wake, na kama unasema ulianza na sasa hivi unaendelea. Je, support unaipata kwa wenzako kama wewe ni msanii ambaye ni mkongwe, unaiona au kuna baadhi ambao wana kama yani imezoeleka kwamba Bongo Movie kuna chuki chuki fulani?
Katika maisha sio tu Bongo Movie, kila sehemu kuna ambao mtaenda nao safari moja na kuna wengine watakuignore. Lakini kwa mimi katika maisha yangu mpaka hapa nilipofika kwenye industry na kama miaka 20, yani huwa siangalii nani atakuwa na mimi, siangalii nani hatakuwa na mimi. Mimi huwa naangalia barabara iko vipi, haina nani, ni nini, naendelea na safari. Kwa hiyo kikubwa napenda sana kwenda safari na wenzangu, lakini kama mtu ataishia njiani sitojali sana kwa sababu mimi nahitaji nifike safari yangu.
Kwenye maelezo yako pale wakati tunafanya place ulisema kwamba mmejipanga kwenda mbali zaidi kimataifa. Unaweza ukatuambia mipango au strategies ambazo mtazitumia kama kampuni kulipeleka soko mbali zaidi kimataifa?
Cha kwanza kama nilivyoongea, kampuni hii tuna mpango wa kuchukua hadi wasanii kufanya kazi nje ya nchi, kwa sababu kazi nyingi zimebakia za hapa tu ndani, za hapa ndani. Ili upanue industry yetu vizuri kwa ukubwa zaidi, ni lazima tukafanye nje ili tuonekane. Jamani, hakuna kitu kitakachokuwa kitapaa kama tutafanya kazi za ndani tu peke yake. Lakini natumai kuna siku moja nitafanya kazi nje na watu mbalimbali na wasanii mbalimbali. Siwezi kwa leo nikataja kwamba nitafanya na nani na nani na nani, kwa sababu unajua kufanya kazi na mtu itakuwa ni uongo mpaka ukaongee na watu ambao unasema na safari nitafanya na Nigeria, safari nitafanya labda USA, safari nitafanya hivi. Kwa hiyo itakapokuwa inafikia hatua moja baada ya nyingine, mimi nitakuwa na taarifu waandishi, kwa sababu nitakuwa nahitaji mjue yani hatua zetu tunazoenda. Lakini kikubwa na lengo kubwa la hii kampuni ni kufanya kazi juu zaidi, kwa sababu tunataka tufanye kimataifa, kwa sababu hata kampuni yenyewe ipo kimataifa. Hii Empire Lokoma utaiona iko hapa, lakini ukienda Marekani utakuta kuna Empire Lokoma. Sasa hapo utajiuliza kwa nini? Ndio maana ujue kwamba ipo kimataifa zaidi.
Okay, Johari upo kwenye game kwa muda mrefu sana na najua kuna mishale mingi ushakutana nayo, watu washakuongelea vibaya, lakini kuna moja pia ambayo ushakutana nayo kwenye pitapita zangu, habari ikisema kuwa Johari amefariki na vitu kama hivyo. Ulikutana nawe na how did you feel kuona mtu ameandika vitu kama vile?
Cha kwanza iliniumiza kwa sababu hainiumizi peke yangu, inaumiza familia yangu, inaumiza mashabiki zangu, inaumiza watu wengi wanaonizunguka, wanajua kwamba hiki na hiki, afu wengine wanaweza wakaona labda mimi nahitaji kiki, na wakati mimi siishi kwa maisha ya kiki.
Namuomba twende medical.
Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo vinakuwa vinaniumiza sana, lakini baadaye unaona sasa hapa unaanzia wapi unaishia wapi.
Haya, namuomba Atanasi Daudi.
Lakini naweza nikasema kwamba wanaofanya hivyo vitu mimi niko nao na nitakula nao sahani moja.
Atanasi Daudi.